So maybe Zack, una maswali sasa.
Hizo swali we Zack, zilete zilete, tuendelee tu.
Zack, rusha maswali, unacheki.
Saa hizi ni ile si maswali sasa, ni ile tu kuchapiana stori za hip hop sasa. Na hizi stori za battle rap. Unazifuatilianga sana ama ni kitu tu uliona juu juu?
Yeah, Buda, unajua sahii unajua ile breed, tuseme for mtu kama, anaweza sema mtu kama J. Cole. Unaona J. Cole amekuwa ki mujoga ni mdeadly, nimekuwa namfuatilia kutoka nze hizo ma mixtape zake, but naturally kuna mablunder, utamake mablunder, yani ni kama unatafuta validation, unaona. So for mtu kama J. Cole amekuwa hivyo, but sasa hii album yake ya mwisho, hii ndio album sasa aliifanya sasa correct, alifanya correct.
Sijaipatia.
Ujapatia masikio buda, hiyo sasa ndo aliifa, yani hata ukisikia unaona huu jamaa sahii anajijua, huu ni jamaa anajijua, ni jamaa the moment unapiga mangoma, kuna mangoma unapiga verse mbili, kuna ngoma unapiga refu, verse moja refu na ni song. Hapo unajua confidence ya mjamaa iko juu. So mnaneed kuipatia masikio. So mimi reason nimesema hivyo ni in terms of vile sisi tume grow up, sisi ni watu wa buzz, watu wa kufuatilia maneno. So hii kitu ilienda kwa mabattle. Kwa battle ndo utapata wasee wako na hizo
Yeah, saizi wana come up na vitu zingine jo mpaka unashindwa like
mametafa mbaya mbaya, usemaga mavitu za ajabu. So mimi nitaka kwenda kusikia mabuzz mingi tu hizo mabattle rap au
Mimi naona ni kaa wako
are they full of themselves? Oh, mabattle rappers.
ama battle rappers, yes.
Okay, full of themselves how?
In terms of wao vile wao hujiangalia saizi, wao hujiangalia in terms of not even battling. Wao wakiona another battle rapper wanaona in terms of battling, but lyrically wao fikiria wako above
ma MC wengine.
MCs.
Unajua reason ufeel hivyo ni kwa sababu hiyo art sahii iko hapo.
Yeah, I know. I understand that.
Hiyo sasa hiyo ndo reason wanafeel hivyo.
Because hata hiyo podcast ya math, my expert opinion, ukisikia wakiongea, somehow you feel like they are saying they are above rappers, like they can stand toe to toe with a Black Thought or Jay-Z or whatever.
Yeah.
So to that point, I'm like, nigga, I know you have the confidence, but relax.
Sasa yani unajua in terms of kumake song, wase waimbe, wase wa sing along, wale kina Mathofa hawaezi hiyo art, hawaezi.
Yeah, easy.
But in terms of kukufanya research, mwende mchomane, hiyo ndio mambo yao.
Mchomane, but now on some disrespectful shit wanaweza, but ingekuwa tu ni format ya tuende tuka research, but to come to battle tu ya kawaida, kuna watu hawezi stand close to them.
Yes.
That's a fact. Ile kitu tu like the artists, established artists huogopa kwenda kwa hiyo ring ni that personal, that talking about your mother and hizo ndio tu vitu
Pale ni your mother, your kid.
yeah.
Sasa unajua ndakuexplain hii kitu hivi ndio understand hiyo nani yao, hiyo industry yao. Unajua nani, stand up ikianza, stand up comedy ikianza, ilikuwa ni
Your mama jokes.
very clean, ilikuwa ni haikuwa dirty sana. So ndo kina nani hizo ma, I think ilikuwa ni kina Def Comedy Jam na hizo vitu kama hizo, wakaanza kupush hiyo boundary. Sasa ndo getigi kina nani wakiteta, kina Bill Cosby hiyo time walikuwa nateta, kwani mnatumia macuss words kwa stage nini? Not knowing hizi cuss words, hii ndio Hii ndio, yani hii ndio lock ya kuunlock everything else, story ya stand up comedy. Kwa sababu the moment hawa kina Martin, kina nani, kina Eddie Murphy walianza kutumia ma cuss words kwa majokes zao, hiyo ndo time tulianza kuwapatia masikio. Nanipata? The same same thing ilifanyika pia na hip hop. Hip hop wase wa East Coast kina KRS-One nani hawako wanatumiaga ma cuss words. Hao walikuwaga tu kina De La Soul nani ma hata ukisensa una sensa mbili tatu mbili tatu, but wase wa West Coast
Yeah.
Kina MC8 G.
Motherfuck the police.
kina Ice Cube kina nani, wase wa East Coast walikuwa wanaogopa kutumia ma cuss words, not knowing hii ndio ita lock everything. So hiyo ndio ikakuja ika unlock hip hop, kwa sababu sasa ilikuwa ni free, ni kama almost free speech. Sasa hii ndio kitu ina happen na hizi mabattle. Hizi mabattle nimekuambia hawa wasi wa kubattle hawezi andika ngoma, an actual song wa structure awaimbe.
That part I understand.
Unaona kuna wasi wawili watatu watajaribu, but they are nani, they are, ukienda pale ukisign up for hiyo kitu unaambiwa pale, buda, mtoi wako hayuko out of bounds.
Yeah, that part I understand.
Check, jamaa anapiga tick. Madhako hayuko out of bounds, sawa?
But you see, yeah, but you see, most half, like half the time itapita, the other time wase wana end up being punched.
Mkisign up, unanipata? So
Nani Mook alipunch nani Breeze ya mother yake.
buda, hizo vitu buda, ile ni kama wrestling mzee. Hata ukiona setup tu yake pale lazima guoko itembee.
Breeze alisema kitu juu ya mother ya Mook, na mother ya Mook alikuwa amedai hiyo wiki.
Akamkata.
Oh.
Msee alichapwa blow zingine hapo.
So mimi yani mimi na hiyo confusion yote na hiyo everything else, mimi ni like sana kwanza na
Yeah. You follow it. I like it so much, but I still think it's a proper art on its own. I feel like it takes a little bit more than writing a song, because basically 3 rounds, that's a couple of songs. 3 rounds is so ni kitu, and doing that like once a month or whatever, ni ina take, but
unajua ni art, unajua ni art,
yeah, ni vile tu yani ukiwaona kwa interviews usisikie vile wanaongea, unafaa
unaona yani
relax kiasi.
ojo ni wase kwanza wanajua lyricism na nini iko saa hii iko hapa. Ukienda kusikiza mziki za redio hautapata hizi vitu ziko hapa. Hii ndio reason unaonaga hata marapa waendaga kwa hizo manani, waende tu waenjoy, kwa sababu hizo ndio vitu utapata hapo. So yani in terms of yani mimi ni like hivyo vile tu iko hivyo hivyo rough.
Vile same here. Same here. It's just that when they start talking lyricism and then putting themselves above
Naipenda tu vile.
Oh.
people that I know are aliens. Unajua mi kwenye category ya hip hop kuna aliens and they are humans.
Yes.
And then sasa kuna
Yes, kina mtu kama Black Thought hawezi, mtu kama Black Thought hawezi sema.
so huwezi, yeah.
Si, nika pia nini, ikikame to like machine, talking about guns, unapata majuzi nimekosana na mse wa Jedi Mind Tricks, Ryan itwa Vinnie Paz. Ushasikiza Jedi Mind Tricks au tutublami?
Jo niliwasikiaga kitambo jo.
So nakuaga na hiyo story, I'll shoot you, I'll kill you. Alafu siku hizi nikiwasikiza niko like, "I don't believe you," but nikisikiza MOP they still sound legit.
Yes.
So kuna hiyo vile tu Zak amesema, kuna wale ma MCs wa like even when you're against something, unajua kuna wale 'cause kuandika ngoma ni hard
Yeah.
Si ndio kuandika ngoma ni
kushinda hii kuandika shit juu ya sijui nitakuua
hii ingine hii ingine pia ni ngumu pia in its own right, kwa sababu jo mnaenda marounds kadhaa, unaweza sahau wasee uka hapo kwa stage,
Yes.
Kuna wase usahau.
Yeah, waso sahau jo, hata mse wangu jo sahau Arsenal usahau igi mara mob sana.
jamaa unasahau jo, unajiuliza jo ilikuwaje.
Kwa sababu crowd inakuthrow.
Crowd na kuthrow off, kuna kelele, yani kuna dynamics mob ya yeye kuweza Kumaintain up. Yani ni another skill on its own. So musema hawa wasee wako skilled hiyo area, pigeni hiyo. Nyoko hivi pigeni hivi. Lakini all in all, marapa wewe unawajuaga tu. Yani as long as wewe ni rapa tu utasema mimi kwa ganoma kushinda ule jamaa. So inakuwa ni
Inakuwaga hizo kwa ile expert opinion au uongea mbaya sana.
Kwanza huo mse wako nani, J. Cole. Kwanza waga wamemdismiss yani. Waga wamedismiss J. Cole. Kuna siku walikuwa wana decipher nini lyrics zake.
Oh.
Ba yake fulani.
Nadhani nilisikia wasema line moja fine, walisema hii line ni funny sana.
Ile ya nini
Nadhani nilisikia hiyo ka snippet niliona wakibonga.
ka snippet wakidis hiyo line.
But kitu, yani kitu wanasahau in terms of ule jamaa ku unajua pia mziki uko pia na mambo mengi. Mziki kuna emotion into it nini. Unaona. So kuna vitu hawa wase hawezi shikanisha kwa sababu hawako in that, hawako kwa hiyo zone ya kuandika mziki. Ni kama tu J. Cole hawezi amka aseme nini mafala. Hawezi sema hivyo kwa sababu anajua kusimama pale mbele ya wasee na hiyo kelele yote na bado uweze kumaintain your thought na ukumbuke noma, hiyo kitu haiwezi fanyika.
Na uende.
But kila mtu na opinion yake.
Okay.
In fact, I think hii weekend inakam kuna card fulani inatokea, card nyingine kali sana. Kuna all the top tiers nafaa kubattle hii weekend.
URL.
But itakuwa caffeine.
Oh. Okay. Nani? Boxing, oh, it's boxing ama zi?
Boxing mufuatilia.
Mimi najua ni podcast extra hii, so acha tu.
Mufuatilia. Hii ni podcast Boki, najua nataka kubonga juu ya mjamaa wetu wa kelele.
Si either Wilder ama the Nigerian bodybuilder.
Mjamaa wetu wa kelele. Sina najua nataka kubonga juu ya mjamaa wetu wa mdomo kaya. Unajua kupigwa mara tatu ni customer. Unajua ni customer. We ni customer. Unajua okay, musemaga anything unadu usipoifanya na akili you are done for. Nani vile mufuatiliaga bako sana, bako ina need akili mingi sana. As much as unaweza kuwa skilled, lazima ukuwe very clever. Hii mziki yetu lazima ukuwe very very clever kuifanya. Pia inakuja na boxing. Boxing lazima ukuwe very very clever. Especially lazima jo ulearn, lazima ulearn opponent wako, unaona? Ama kama ile kitu Tyson, I think Tyson ndo alisema kila mtu ingiaga kwa ring na plan until upanchiwe
Till they get punched in the face.
ndio utajua. Sasa mimi
Everyone has a plan till they get punched in the face.
yes. So mimi mtu kama Wilder, unajua ni blunder sana kuingia pale kwa ring unaexpose mampango zako zote. Hizo ma first 3 rounds ama 4
Yeah. Akona tupa manini mob sana. Hizo mara
alikuwa anatupa mingi, yani design moja, mimi nataka kumaliza hii kitu niishie.
niishie.
Hii kitu nimaliza saa hii.
Ulisikiza kwa kona ya wale wasee wako like, he's getting tired.
Yeah.
He's getting tired.
Yes, unaona?
Yeah.
Unfortunately kwake ili workout hivyo akaangusha mjamaa, haina pressure. But Wilder alikuwa ameanticipate tu jamaa ataamka mara mbili. Ilikuwa kwa plan yake?
Yeah, iko hiyo.
Haikuwa kwa plan. Sasa hiyo kitu ilimthrow off. Sasa uongeze kuchoka.
Ikakuwa tu ni disaster.
So ilikuwa yani ilikuwa disaster tu tupu. So jamaa haku use brains. Na ule jamaa, ule mgoso ukiangalia hizo vita zingine ni brain tupu. So mi naweza sema juu hiyo fight hivyo.
Yeah. 'Cause, yeah. Lakini the Nigerian bodybuilder unaona ataishinda tena. 'Cause mimi naona anafaa kuretire. Anthony Joshua.
Pia mi naona Anthony Joshua pia ana fight kaa Zuzu.
Yani anibambi jo ile kijana. Yani jo anibambi.
Huwa chikijo hiyo chapo blow moja anaanza kustaga. Jo unashinda hiki mzee.
Yani unaona huyu kaa sijui amelewa huyu jamaa.
Na ma muscles ni mob, yani unashindwa.
Yani nikaa yuko zone, yani amepotea jo. Nikaa anagosa tu na hizo motions tu.
Yeah, unacheki Lennox alikuwa na mwenjo hii game, hii fight ikiendelea. Chiki Lennox yuko like, sometimes I tell boxers that lifting weights does not help anything.
Yes.
Ajaga wasikizani. So nilijua cause kimse yana lift weights instead of kufight.
Wasikizani.
Ucheka white boy kali kali mtandika kamse ka small.
Si ndio? Si ndio?
Jomba unashindwa.
Boki ni akili. Unakumbuka Wakenya tukienda Olympics kufight, tunasahau mambo ya kuget points. Kwa sababu pale tu hakuna haja ya kuangusha mtu, kwani hapa si hatujakuja kuonyesha nani kuna nguvu.
Ile design ya Floyd.
Wewe tu, wewe ni mapoints tu. Unaona kisha ule jamaa akupiga, una accumulate tu mapoints, mapoints, mapoints. Game ikiisha umeshinda. But sisi jo ni nguvu, si ni mawilder.
Hiyo ndo.
Wild.
Unazitupa ma.
Tunazitupa, tunataka ujamaa lazima nimalize jo. Ule maboi wangu lolo anaangalia hii blow jo, lazima niangushe ujamaa.
Alafu unajua? Alafu ile umehaipiwa mtaani liko like machola sa dishi sembe, au dishi rice, spaghetti, zile si kitu, sembe ndio kila kitu.
Sembe no ukikula sembe
Naenda pale unatandikwa.
Andiko.
unapigwa.
Tandikwa, unatoka hapo unaenda dishi pizza jo. Sasa aje afadhali pizza.
Hata nikule pizza jo. So kumbuka pia kulikuwa na timu moja, ziko ilikuwa ni ya cricket ama ilikuwa ni Rouge, walienda Brito.
Jo.
Alafu akabeba chef jo akapikia ugali. Jamaa alipigwa.
Unajua tu ni bamba sana. Hiyo ujinga ati juu ugali, ati nini, ati rice ni appetizer, acha ujinga.
Ugali is the worst.
Mpaka nani, mpaka huyo mgoso kwa hiyo hoteli, huyo chef sasa yeye hawezi pika kwa sababu jamaa walitake over hiyo kitchen. So jamaa nadhani kwa nadhani alikuwa anafanya interview anasema, I was seeing those guys, those Kenyan guys was saying that's too much touch. Sasa mzungu anasema hivyo, that's too much touch.
Wakalala. Juu
Walioko ni kutandikwa tena.
Tandikwa.
juu sembe unajua inakuchokesha. 'Cause tumbo inafanya kazi mob sana kudigest.
Kudigest inafanya kazi mingi.
Utachoka.
Nataka kitu tu light.
So I think kuna kuwaga na hizo like ma myths tuko nazo. Hizo za sijui ati ya unacheki hata raya unapata in 2022 msee amekosana na wife ati juu wife apikagi sembe. Ati kila siku nakula rice, rice haina nguvu. Rice iko na nguvu mtu wangu jo. Jaribu huko kwenda sijui kufight sijui na nani utumia utachapwa.
Mimi niko na makazi wangu kikaungi home. No matter what umepika hapo yo. Upate hakuna sembe.
Lazima ugali.
Ah, mzee anakwambia Zack nipatie tu doo nikachukue unga.
Tajipikia.
Tajipigia. Mzee. Ah, wamerank sembe ile design nyingine.
Wamerank sembe hivyo. Which najua I think ni hiyo vile tumegrow tukiambiwa hii kitu ni the best.
The best.
Na at the end of the day that's not the truth. Najua.
That's not the truth kabisa. Hiyo inachokesha mbaya.
Alafu imefanya nikapoteza train of thought yangu. Na futa, ufuatilie futa. Like Harambee Stars.
Futa size.
Kwa unajua tulichapwa 5-0, eh?
Futa size.
Alafu tukachapwa ka 1-0 hapa Kenya jo.
Tulipigwa 5-0.
Tulichapwa 5-0 Mali jo. Tulienda Mali tukatandikwa.
Oh, naona ndio inoma, naona nani ilikuwa nani huu bro nani bro wa nyama. Nani anaitwaje?
Si Mariga ama
Nani? Mariga alikuwa anabonga huyo nani aache atoke.
Nick.
Huyo Nick atoke. Hiyo ndio ilikuwa noma hiyo.
Inakaa ni hiyo story. Alafu kwanza pia imenikumbusha kitu kingine. Kuna mse wa Jamu sijui kwa uko namjua, anaitwa Polosa. Polosa nilikuwa na
Polo sawa nani? Ghetto Radio.
Ghetto Radio.
Iko Ghetto Radio sasa, si ndio?
Polosa story muskia kutoka kwa kina Robo ni mse angekuwa US, angekuwa boxer. Ushasikia hiyo story? Ti mse na mkono ni ushasikia ile story ati alivunjaga mabouncer.
Nishasikia. Nishasikia.
Ati alitandikaga bouncer fulani. Bouncer akaenda akachukua P3. Alafu ati Polosa akaenda nini police station. Tena mdisrespect kwa ti afisa unafikiri sasa tandika mtu kama huyu? Mtu wa miraba minne, huyu si anakaa na kwa sijui na Koroga simiti pahali. Ana disrespect kabisa. Msee kwa hapo nyuma
Nikamsee hapo amejikaza hapo, hakuna kitu.
ameandika pia ameenda kusnitch jo. Nasikia msee waga.
Yeah, waganoma, waganoma sana, waganoma. So yani
Chuo hakuwa na fight ikiwa.
chuo akuwa alikuwa yani ni alikuwa jamaa mfiti, alikuwa jamaa cool tu. Ako. Nadhani ni wale wase ukimprovoke.
Alafu ni ma natural fighter. Namuonaga hiyo ni mbaya sana.
Ukimprovoke anakukata.
Like such a natural fighter, huo ni msee either MMA ama boxing, ange make millions of dollars.
Yes.
But since ame grow up country, hakuambii hiyo ni talent in itself.
Yeah, he can't.
That's a source of revenue.
Yeah. But just uja tulienda chali yangu. We.
Naitwa Podcast Extra jo. Hii.
Ah, nilikuwa nataka kusema nini? Ulikuwa mbonga jua nini? Kuna kitu nataka kusema.
Follow us up fight.
Natural fighter.
Natural fighter. Vile yani natural talent that turn into
Watu wako na natural talent.
Ah, hiyo kitu imenitoka man.
we don't turn it into a job.
Kabisa.
Hizo jo huku ni
Kama hii TZ niko na kazini yangu. Alikuwa amezaliwa majuu. Wale wase wa kurusha ma javelin.
Javelin.
Hata zile kurusha mawe ni huyo mzee alikuwa mnoma.
Nimekumbuka kulikuwa na event City Stadium hapo ndani. So kuna jamaa akaniambia hii City Stadium imekaa dormant, I think, for 10 years. 10 years. City Stadium haijatumika for 10 years, ile grao. So wase wa gava wameka wapi sports? Just ask yourself. Wameka wapi sports kama grao kama ile haijatumika for 10 years, imewachwa na dedi hivo? Wale jamaa wanajali juu ya sports kweli?
Ajali. Unajua nini, bado wanaitreat kama a by the way. Na sasa people are making millions of dollars. Like even one of the highest paid Kenyans ni Wanyama saa hizi, si ndio? Because CEO wa Safaricom I think ana make 200 M per year.
Yeah.
That's $2 million. I think Wanyama anafaa kuwa na make more than that kaskoro. Ama at least at some point he was making more than that at some point.
At least yes. Kuna time alikuwa anamekio chapa.
Unacheki. So that shows you the power of sports.
Yes.
Hawa sewa nini boxing, unacheki deal ni $100 million. 100 million. Hiyo ni 10 billion.
Yeah.
The only way 10 billion unapata hapa Kenya ni kuiba pesa ya gava.
Ni kuiba.
Hakuna team setu iko pahali ametengeneza 10 million. Jo, lakini nakuonyesha jo, ama mfala alikuwa anatushtua tukiwa toi, mimi ni first body, uko wapi jo mtu wangu?
Uko wapi?
Enda utandikane huko.
Yeah, enda lakini
Jo. Sijui kama nini, ulikuwa na watiaji kao chuo.
awali watakosaje?
Cause primo mimi jo, Olympic Estate.
Hawezi kosa.
Kuna vita mob. Jo, kuna time jo kuna Falas J sawa mpaka leo. I hope bado iko alive. Msanii anaitwa Gunda. So tumekosana na Gunda, tushapatiana zile tu wanted yes, yeah. Sa tushafunga chuo alafu tukaishia Kibich tu, tukaenda place fulani hapo kwa karailwe fulani. So mimi tandika raya. Alafu nikashindwa, kwa nini all of a sudden blows home says zina feel painful than before. Kwa msee amechukua mawe ananichimba kichwa je.
Ai, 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 ai.
Lakini alikuwa ananichimba huku nyuma.
Ai, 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 ai.
Bana, ilikuwa vita.
Huyo jamaa huyo ni sadist.
But si ndio jo, but nakumbuka kulikuwa na raya zilikuwa zinaweza fight. Kuna raya moja ilikuwa inaitwa Oscar. Hiyo sijaisahau. So msee amekam ni ka new student ametokea chuo. Alafu kuko na msee alikuwa anaitwa Vini. Vini alikuwa kabuli. So shaanza kubuli raya. Na anaibuli, msee anamwambia achana na mimi.
Yeah.
Achana na mimi. So alimbuli, huyu msee akajifanyisha anatembea. Huyo Oscar alijifanyisha ameishia hivi. Msee aliruka, yani design nyingine, sijui hata vile aliruka. Alimchapa teke hapa. Msee alienda down. Ile bully ilisha, by the time alifika chini ilikuwa iza iza chini. Bully imedisappear jo. Ile hao wase wanashinda gwani msee natural fighter like that. Walienda utapata they never fought anywhere, they never. Kusema kitu moja Kenya tunahitaji boxing gym, MMA gyms. Yeah, wase wamaliza hasira hapo.
Yeah. Lakini pia alikuwa anasema in terms of kitu kama ball, kwa sababu ndio kitu Wakenya wanapenda sana, watu wanafuatilia. Mi nilikuwa nasema as much as maybe hakuna chapa, Nadhani hii kitu inafaa kuwa a very big motivator ya kumotivate hao maplayer wetu. Kwa sababu unajua kama a world stage mkienda maybe hizi ma African Champions kama ile fulani ilikuwa Egypt. Unajua pale ni place kwanza unajiambia hapa kwanza tuonekana na dunia mzima. Hapa kuna ma scouts wa Europe nini. Sasa hapa yani hii ni chance yangu ya kushowcase.
Yeah.
Ndio kimungumungu kitu inaweza nifungukia nijikute mahali Europe na nacheza ball. Lakini nini na happen hata si Kenya peke yake, mpaka hapa TZ nini fanyika? Sisi ndo tu casual, ni kasi ndo tumetoboa. Yani tunacheza ball, yani hakuna ile killing instinct yani yani mimi nikicheza na Salah mimi nataka kukumaliza as much as mimi kuangaliaga, mimi nataka sina kuja tena kuzubana wewe tena nazubana Salah na enjoy Salah tena.
Eti nataka shati. Nataka shati.
Inafaa kuwa shida mpaka Liverpool wanasema usi asiende Kenya.
Nataka shati.
Kwa asiende.
Sijui nataka shati nini.
Unajua?
Hapana, mnataka kupiga jo. Alafu nikupatie shati yangu uende naye.
Wewe ukumbuke.
Ukumbuke jo, kuna jamaa moja Mkenya mbaya.
Eje?
Yaani hiyo ndio mentality tunafaa kuwa nayo, kwa sababu sisi hiyo ndio kitu ilitu help kwa mziki, kwa sababu ngoma at that time tulikuwa tuna create kitu hakuna.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa ni tunasema tu jamaa lazima jo mtajua hii genge hii. Na through the type of music tulitoa tuliweza kutoboa. So mi na feel pia as much as pia hakuna chapa, kuna chapa huku nje, na the only way tunaweza ipata ni kujishowcase on the world stage vizuri, kwa sababu hao marana wetu sidhani kama uko na ganji initially wakianza,
Yeah.
Yeah.
lakini hujikakamua mpaka msia wanafika level fulani.
Ona kama unafika level. Kama kale kabuda kako no human is limited. Nakacheki kako kwa makava za fashion magazines na kwetu siko msee ni fala. Fala mgani jo iko kwa ma fashion magazines huko.
So yani sisi I think mentality yetu lazima tuanze pia, ianze na sisi, ianze na maplayer. Alafu mimi na wewe hatuwezi watch Premier League the same way na hao mafootballer. Sisi yetu tutaangalia kina Chelsea to enjoy as a form of entertainment. Maybe tutakuwa critical mbili tatu kwa sababu unataka, but sisi yetu itakuwa ni more of entertainment nini.
Yeah.
Hey, Liverpool wameshinda, no story isha hapo. Hao wanafaa watch hizi magame critically. But nini inafanyika nao mamjamaa wetu?
Nikaa sisi tu.
Kaa sisi.
'Cause unasikiaga zile za sijui Cristiano baki after game anachapa mafree kick. Inafaa kufika hiyo level yani. Nacheki kama but at least kile nafurahia ni huyu msee moja Olunga. Alafu Olunga saizi 'cause ana get Arab money, yani kushua na earn more than Safaricom CEO.
Yes.
And this should be the example.
Yes.
Like usichape mtoi wako kana anacheza futa after nini, after inaitwa chuo, si ndio?
Yes.
Yeah.
Ukiona mtoi anacheza futa vipoa, mu encourage.
Yeah, kabisa.
'Cause ata earn more than bila kuiba. Si unajua, na bila kuwa na chicken farm.
Kabisa. Yeah.
Hiyo Zaka ataelewa kwa nini.
Kabisa kabisa. Alafu pia tusinani vile umesema Uarabuni, yani kuna chapa places mob.
Yes.
Hiyo China bado unaweza make ganzi yako. So pia wasi wasidedi tu wakifikiria Europe tu peke yake.
Yeah.
Kama vile wanyama sasa yuko Canada wapi, kuna ma places mob wasi wanaweza kafunga. But kitu muhimu ni mentality. Hii mentality ya mtaa lazima jo iishe jo.
Lazima iishe.
Lazima iishe.
Safara.
Yeah. Lakini na feel nini, individual sports tuna need kuzipromote, especially vita.
Yes.
'Cause lakini sasa vita boxing itabidi trainer.
Sisi
'Cause hii ujinga hiye ati yao kuna kitu mtu anaweza nifanya kama amekula pizza, hiyo ni ujinga hiyo.
boxing jo. Boxing ni game ya akili. Hiyo ndio reason unaona Lennox anateta, si lazima upige chuma. Basic, yani kitu alikuwa anajaribu kusema ni hii ni game ya brain, hii ni game ya brain. So
Ile design ya Floyd. Floyd kabla uland blow moja.
alafu yake
Jo, hiyo mpaka inakuwaga sijui nani nilisikia yule akisema zako ndio kuna niambia story leo.
yake kuwekelea hapa anakuchokesha.
Kuna mtu alikuwa anasema ati Ati kufight na Floyd inakuwaga ni kaa wewe uko in slow motion, but yeye yuko at normal speed. Because every time unarusha blow hailand, ashatoka ile place ulikuwa.
Oh.
So ni kaa wewe uko slow motion, but yeye yuko unacheki.
No.
Nacheki dome an. Like he alido exhibition fight majuzi over 100 million.
Ana make 200 million.
Hiyo ni 10 billion Kenyan shillings. 10 billion najamwambia gase naunda ka kijiji na ka name after mimi.
Yeah.
Hiyo kijiji iko na kila kitu, iko na stima, iko na alafu ni clean energy.
Kabisa? Yes.
Cause wewe cheki kitu ingine. Europe itakuwaje na more solar energy than Kenya?
Yeah.
Ina make sense.
It makes sense.
Unaona?
It makes sense kabisa.
Ndio ulisikia ati hapa wataanza kuitisha ma license ukitaka kuseti solar.
Yeah.
Buda lazima wale wakamue ganji yoyote.
Kuna hiyo level inaenda kufika ile kabla useti lazima.
Lazima uset.
So kuna hizo.
Hey. This government was.
But unajua uzuri wa Kenya there's always loopholes.
Vote wisely, my niggas.
So
Yeah, loophole, ala, lazima.
lazima kutakuwa na ka loophole. But ni utiaji sana. But still ilikuwa sasa tunaita podcast extra yani, unajua.
Yeah.
Because leo Jua ametupeleka teke.
Iko sawa, iko sawa.
Wewe ndio umetupeleka teke.
Mimi ndio nimewapeleka.
But tumeshukuru kabisa.
Nimeshukuru sana.
Tume go back in time.
Yeah.
Alafu pia ni poa vile nimesikia una appreciate Gengeton. Because I notice again, the older tuna get, the more we get a stick up our ass. Tunaanza kuwa tuko lazi, watoto wanaharibu kila kitu.
Yes. Tunaanza waganoma sana. Yani tunaanza kubehave kama mabuda zetu.
Mabuda zetu.
So hiyo ni kitu lazima ni constant fight. Ni constant fight.
But although lazima pia mi ni wa push back kiasi. Kama mabuda zetu walituambia hivyo, inamaanisha mabuda waliambiwa hivyo na mabuda zao. Tunafaa pia kuambia, who are they not to be told? Lazima wapitie hiyo.
Oh. Lazima tukiwatiaji kidogo.
Lazima pia tuwatiaji kiasi, tuko continue hiyo tradition, but si eti si kuwakazia.
Kweli. Unaona, lakini unajua sasa, lakini unajua sasa kuna wale ma artist hawataki hata kuwork nao.
Yeah.
Yaani ume shut down hiyo,
Hiyo nayo ni, yeah.
ume shut down hiyo mlango. Not knowing yani hii kitu ni every day mziki itabakigi a young man sport.
Yeah.
Yani hiyo hata tufanye nini itabaki, kwa sababu mavijana wanakampia na mambo zao.
Although pia tunafaa kuchange hiyo
Nini hiyo?
story ya young man sport, because it's only in hip hop. Wase wa rock wana perform mpaka wengine wamebeba oxygen tanks kwa wako na oxygen tanks
Inakaga
Oja
kwa
black music.
nikisema a young man sport simaanishi ati sisi wazee tu retire.
To retire. Because hiyo ndio kitu wao maanisha.
Oh, yani okay.
Hiyo ndio wao maanisha.
Yani na mean lazima ikue sustainable.
Yeah.
Lazima yani kuwage na room ya mavijana kuingiaga.
Yeah.
Ndio ibaki sustainable, kitu sustainable. Hiyo ndio tunajaribu kumaanisha.
Oh. Alafu vile umetumia term kumaanisha, so acha nikuulize kitu moja. Story poa za magrupi ni country gani ushaipata magrupi wazuri wazuri hivi?
Chale.
Kabla kumarika jo.
Ndio kwa kusema sasa wife pia atakuwa na hoja shindwe sasa hizi ni gani ja?
Before. Zi kabla kumarika jo. Hii ni podcast extra, itakam baadaye. Hii atapata link, atapata link ya huko mbele.
Yeye
Hii hata usimwambie ita ina exist.
Ooh, damn, naweza sema wapi?
Ama hata hapa Nairobi, ama hapa hata Kenya.
Naweza sema States, States, States. States, States.
Kwa mzuri.
Msikie, ilikuwa mzuri, eh? Ilikuwa mzuri, eh? States, ilikuwa ajabu.
So kuna hiyo, alafu pia of course usitaje jina. Celeb, kusho umepita na celeb kadhaa.
Hiyo, hii hata kama ni extra
Umepita na celeb kadhaa.
hakuna.
Umekuwa mzuri hivyo.
Mi I'm a good boy. I'm a good boy.
Yeah.
Hiyo area I'm a good boy.
Because unajua lakini ka celeb hata nini, hizi ma agency, because hizi ma agency na kwa kuna time nilikuwa naenda nasikia jina Jua ime come from nowhere.
Sasa sikia sasa jamaa.
Like you see, like Jua Cali when he does, niko like aka.
Jamaa amekula. Jamaa ameuma. I think Nilikuwa na bite na ujanja nisichome.
Hiyo hapo kwa nasema sijui nasema ni kwa heri.
Oh.
Hiyo nimeulizwa mara mingi sana hiyo.
Yeah.
X X X.
Yeah, zizi msoga wamekonda na huo demje.
Nilikuwa najua utauliza, nilikuwa najua utauliza hiyo tu. Buda jitetee.
Huo ndio ule mmoja ule nzafanya Zak asema hii freedom yote it's worth going through the window.
Buda jitetee. Buda jitetee.
Waga amekonda sana na hiyo sekta.
Sasa kifu Buda unapigia tu simu.
Niweke hivyo tu, si ndio?
Sasa naipei tande. Acha nikupeleke Kempinski ukapige pige manyama huko kwanza. Tukiongea. Sasa nimesikia Kempinski face imechange.
Unaona sura imebadilika, si umeona?
Akajua lazima ombe ile level ana fight naye.
Ile level utachezewa.
Kibandaski.
Cause shida dem akiwa on TV na nini haucompete, si wewe peke yako. Sasa si local fight, ni international.
Yeah.
International fight.
International fight.
Kuna raha iko pale. Umechekia hata nani? Huyu msanii anaitwa nani huyu? Rick Ross. Rick Ross anatry kukanyaga kale ka dem Hamisa Mobeto. Acheki sasa ni international. So ukienda pale pia wewe anakumbuka pale Rick Ross anaweza badilisha life, uone za haribu life.
Yani manze, yani jo Rick Ross
Jo, uone za haribu tu.
anatuma maybe kama anamtumia ka $20,000. Piga shopping.
Wo.
Alafu unakuja hapo na 200.
Si ndio? Ya, ama zi 20,000 ya TZ.
Hapo kuja na 20,000 ya TZ, anashindwa jo.
Jo, huko but ya hiyo anashindwa, jo.
Na konyagi, anashindwa huyu mjamaa bana huyu.
Na ule saa Rick Ross amemtumia ile yake ni Bele ama ita.
Mtumia belea.
Si ndio jo?
Alafu lazima hiyo ka ringtone. Oh.
So kuna hiyo like
Unaweza kuwa na demu hivi asikie kadogi huko nje kafanya oh. Rick Ross yuko around. Mwambie, hebu toka na dirisha.
Jo, Rick Ross amenini. 'Cause hiyo uceleb waga interesting sana. Waga ina push value ya zapata dem hata si msupu. Lakini juu ni celeb, value imeenda juu.
Ai, value enda juu, value enda.
Yeah.
Lakini jo kuna kadhaa naona social media wanaitumia jo, yani wamejikaza mpaka makampu zinawafuata. Yani watu wana sign madeal yani.
Yeah. 'Cause saizi unajua social media ni hiyo tu jina media.
Yes.
So if you have like over half a million followers, we ni biashara.
Ah, kwisha. Kwisha, we ni kwisha, kwisha.
Unasema tu hapa nini nini. Alafu hii ni unajua ni nzuri kwa sababu unaweza angalia reactions nini.
Wanaona tu, Wanaona.
Wanaona. Alafu kuna kuanga sijui na impressions. Kuna kuanga hizo maujinga zile reach sijui ni what.
Reach nini? Wanauliza hizo ma insights. Unaambia, wanakuambia screenshot after ka maybe kama mwezi, wanakuambia screenshot tutumie to check.
Tuone kama pesa yetu inatumika vizuri. But ni poa, ni poa, ni poa. Lazima tungekuuliza juu ya magroup hizo. 'Cause jo, unachikige, huwezi ona.
Na wewe? Na wewe, ati unamsikia, ah?
Zi jo, mi ni mzuri jo.
Ajifanya nikaa hajasikia ati ah?
Zi, sikia huyu jo. Unajua magroup ya media si kaa yenyu. Unajua ile stage ile.
Yes, ni noma.
Wetu inakuwaga ni noma 'cause Zack nakumbuka akipatia na story Zack ashai kujua na group hizo kabla social media jo. Karibu ache group itao jo. Alipatia hiyo story hapa iko nini? Sija kuchomea. Na pia mimi nishaipataga group kaa huyo jo. Kuna ka group hizo kwa phone, kwa radio. Ana sound poa. Wacha tupatane jo.
Sura mbovu.
Nimwambia Z.
Sura mbovu. Uliambia tu hivyo zi.
Jo, alafu nimwambia Z, unajua alinitolea gani?
Damn. Wewe ni sadist. Wewe ni sadist.
Mpaka Z, ali mpaka akanitolea zile za sisa, wacha nikupatie kabla jo, niko Z, sitaki. Alitoa mpaka hiyo jo. Nikasema Z, ishafika ile level.
Ah, buda ungemset tu asikie fiti.
Z jo. Lakini ni zile. Z, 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 Z.
Ama wasemaje Zack?
Oh,
Ama wasemaje Zack? Angemset tu asikie.
zi. Unajua kuna ile level, unajua shida si maboy ni tukiwa young hakunaga taste. Alafu at some point tunakam tunafika taste inakuwa. So taste ikishafika level fulani, kuna level huwezi enda below.
Huwezi rudi chini. Huwezi.
Unacheki, cause kuna ile utakuwa pale uko like, sasa hapa na do nini? Lakini angekuja ukiwa ka 18 19, ai, kaende kaende tu.
Kaende, kaende.
Unacheki? It's just that zile za zile wasemanga like if I met you before, hiyo sasa ndio hiyo time ya if I met you before. Alafu we try kumagine uchome alafu apate ball. Ai, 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 ai.
Forever.
Alafu iko ni ka photocopy kako.
So ni sura yako, lakini sasa sura yako ingekuwa mbaya.
Wotokaga hivyo by the way. Hiyo design.
Inakuwa like
Hiyo design wotokaga kaa wewe ndio usikimbie.
So inakuwa so yeah, I guess that's why yani. So podcast extra jo, wacha tuimalizie hapo, tunaweza bonga mpaka kesho.
Maze? Yeah.
Kaa hapo imefika saa 10.
Yeah.
Haiko sawa, iko sawa.
Wazi wazi.
Sawa moral.